Poleni bwana.
Tuko tunapambana, tunashukuru, inyeshe isinyeshe lazima tumalize.
Saa 8 usiku kama saa 8 mchana, pengine kwa nini mmekuwa na nguvu kubwa hivi usiku wa manane? Watu wamelala saa hizi.
Kutokana na muda wetu na kutokana na ahadi baina ya mkandarasi wetu Building Master akishirikiana na GX pamoja na mamlaka ya uwanja wa Kilimanjaro Airport. Kwa hiyo tunatarajia mradi wetu kumaliza mwishoni mwa mwezi wa sita, kwa hiyo inabidi tupambane usiku mchana ili mradi kukamilisha lengo tulilojiwekea.
Bado tupo katika eneo hili la kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro ari maarufu KIA, na hizi ni heka heka na pilika pilika za hapa na pale, saa 8:30 usiku kama saa 8 mchana. Na huu ni ujenzi wa VIP lounge mpya ambayo inapaswa kukamilika kwa viwango na kwa wakati.
Kutokana na muda tulioanza tarehe 10 mwezi wa tatu hadi kufikia hivi leo, tukiangalia ni wastani wa asilimia 45.
Tofauti na hapo awali, wageni walilazimika kwenda kulala maeneo ya mjini ambapo ni mbali zaidi, na wakati mwingine wamekuwa wakipata ramsha ramsha hata kuchelewa safari zao za ndege.
Hii VIP itakuwa ni ya kisasa zaidi kwa sababu itakuwa na eneo kwa ajili ya VIP wa kawaida, itakuwa na eneo la VVIP kwa ajili ya kupokea viongozi wakuu wa serikali, marais na viongozi wengine, lakini pia itakuwa ina accommodation. Kuna sehemu hapa imetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya wageni kupumzika. Hapa hivi kutakuwa na sehemu nzuri ya kulala, kutakuwa na huduma za kisasa kabisa.
Kuna timu mbili hapa za watu 50 kwa 50. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mradi utakamilika kwa wakati, na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba mikutano pamoja na michezo, vikao mbalimbali vinakuja kufanyika Tanzania, lakini vinapokuja kufanyika ni kwamba watu wanakutana na ile kitu tunaita passenger experience.
Kama unavyojua Kilimanjaro ni sehemu mashuhuri, lakini Kilimanjaro na Arusha ndiyo nguzo ya utalii Tanzania. Lakini kama haitoshi, tunajua kuna AFCON inakuja, lakini pia kuna mkutano mkuu wa Bunge la Dunia utafanyika hapa IPU. Kwa hiyo tumekuja kuangalia maendeleo ya mradi, kuona jinsi gani tunavyokwenda, na naona maendeleo ni mazuri, mradi unaenda vizuri. Nafikiri tutafanikiwa kabla mwezi wa saba kufungua mradi huo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.